Madereva kutoka hapa nchini. Kwingineko ni kwamba awamu ya nne ya mbio za Eldoret City imezinduliwa rasmi hii leo ambapo mashindano haya yataandaliwa Aprili 10. Shirika la habari la Standard Group, mwasisi wa mbio hizo Moses Tanui, serikali ya kaunti ya Uasin Gishu pamoja na wadhamini wengine ni miongoni mwa wale watakaosaidia pakubwa katika kufanikisha mbio hizo.
Kama kaunti tunatilia maanani sana mambo ya riadha kwa vile imesaidia vijana wetu waweze kupata ajira, waweze kupata masomo, na zaidi ya hiyo mambo ya Eldoret City Marathon ina uhusiano pia na mambo ya mazingira.
Ningependa kueleza wanariadha watu to trust because sisi tumejitoa kusaidia wanariadha wenye hawajapata nafasi ya kwenda nje, wenye hawajapata nafasi ya kuwa na shoe company ama agent. Ukikimbia Eldoret City Marathon ukiwa namba 1 mpaka namba 10 ama 15, immediately utapata agent ama shoe company yenye itakusaidia sasa ukimbie international.
Tumefurahi kuzindua hizi mbio za Eldoret City na tunatumai katika mwaka huu tutaweza kutumia vyombo vyetu vyote, si TV peke yake, tutatumia radio, tutatumia gazeti na pia tutaweka kwenye digital, kwa mtandao, ndio tusionyeshe tu kwa wale watu wanatuona hapa nyumbani, but hata kwa dunia yote.